Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Klabu ya Yanga imetozwa faini ya shilingi 500,000 kutokana na washabiki wake kuwarushia chupa za maji waamuzi wakati wakirejea vyumbani baada ya mechi hiyo kumalizika. Adhabu hiyo imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 43 kifungu kidogo cha kwanza ya Ligi Kuu toleo la 2018 kuhusu udhibiti wa klabu. Lakini pia ndani ya klabu hiyo hiyo ya Yanga ni kwamba mchezaji Kelvin Patrick Yondani amefungiwa mechi 3 na kutozwa faini ya shilingi 500,000 baada ya kutolewa nje kwa kadi nyekundu kwa kosa la kumpiga ngumi mchezaji wa Kagera Sugar Football Club katika mechi hiyo iliyochezwa Aprili 11, 2019 kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Adhabu hiyo ni uzingativu wa kanuni ya 38 kifungu kidogo cha 9 ya Ligi Kuu toleo la 2018 kuhusu udhibiti wa wachezaji. Mbali na adhabu hiyo, klabu ya Yanga imetozwa faini ya shilingi milioni 3 kutokana na timu yake kuingia uwanjani kwa kutumia mlango usio rasmi katika mechi iliyofanyika Aprili 4, 2019 katika uwanja wa Nangwanda Sijaona mjini Mtwara. Hili ni kosa la 4 msimu huu kwa timu ya Yanga kuingia uwanjani kwa kutumia mlango usio rasmi, na adhabu dhidi yake imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 14 kifungu kidogo cha 49 Ligi Kuu toleo la 2018 kuhusu taratibu za mchezo. Kwa upande wake, afisa habari wa klabu ya Yanga Dismas Ten ameomba radhi kwa posti kama 20 ambazo zimekuwa zikiwakwaza watu mbalimbali kwa njia moja au nyingine, sababu hazikuwa posti zenye busara na hekima. Amesema kwamba nimepata dhamana kubwa sana na heshima kubwa, msemaji wa klabu kubwa nchini Tanzania Young Africa, na sipo tayari kuharibu heshima yangu pamoja na taswira ya klabu yangu. Kuna mtu ambaye ametumia vibaya akaunti hii bila kujali heshima, busara na utu wa rika la watu wanaopenda kujifunza na kusikia taarifa muhimu kuhusu klabu yetu na mambo ya msingi. Naombeni radhi mnisamehe na kunipa nafasi nyingine ili niweze kusafisha pale nilipochafua. Kazi yangu inahitaji usafi wa kinywa, maandishi na weledi. Nitajitahidi sana kutorudia kosa na kutumia zaidi maarifa, haki na ushujaa, amesema Dismas Ten ambaye ni afisa habari wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa Yanga.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.